Kustaafu ni msimu mpya ambao kila mwajiriwa anapaswa kuufahamu na kujiandaa kwa msimu huo vyema. Kumeshuhudiwa watu wakiishi maisha ya tabu na mahangaiko makubwa baada ya kustaafu. Hili linatokana na kutojiandaa vyema kabla ya kustaafu. Kwa kufahamu umuhimu wa kujiandaa vyema kabla ya kustaafu, karibu hapa Norbypol TV ili ufahamu mambo 6 muhimu ya kufanya kabla ya kustaafu. Mimi naitwa Jize Pro. Hii ni Norbypol TV. Tafadhali usisahau kusubscribe channel hii. Jiandae kisaikolojia. Kustaafu ni kipindi tofauti sana na kipindi ulichokuwa kwenye ajira. Kipindi hiki utakutana na mtindo mpya wa maisha tofauti na ule uliozoea. Ni muhimu kujiandaa kisaikolojia kwa masuala kama vile kukaa bila kupata mshahara, ofisi, gari la kampuni au taasisi, nyumba ya taasisi au kampuni, pamoja na manufaa mengine ya wafanyakazi. Andaa fikra zako kutambua kuwa wakati wa kufaidi mambo mbalimbali kutokana na kazi yako sasa umefikia mwisho. Weka akiba. Ikiwa kazi yako ndio uliokuwa unaitegemea kama chanzo chako cha kipato, basi tafakari juu ya maisha bila kazi hiyo. Hakikisha unaweka akiba ya kutosha itakayokuwezesha kumudu matumizi yako mbalimbali baada ya kustaafu. Unaweza kuweka akiba ya pesa au vitu ambavyo vinaweza kubadilishwa kuwa pesa kama vile ardhi, mifugo au majengo. Lipa madeni. Kumbuka, baada ya kustaafu kiwango chako cha kipato kitapungua. Hivyo, ni muhimu kulipa madeni kabla ya kustaafu ili usije ukahangaishwa na madeni wakati wa kustaafu. Ikiwa una mkopo au deni la mtu binafsi, basi hakikisha unafanya juu chini ulilipe kabla ya kustaafu. Ondoa matumizi yasiyo ya lazima. Kama nilivyotangulia kueleza hapo awali, baada ya kustaafu kiwango chako cha kipato kitapungua. Hivyo, ni muhimu kutazama upya matumizi yako. Hakikisha matumizi yote ambayo hayana umuhimu au lazima unayeepuka. Unaweza kuzingatia haya. Epuka manunuzi makubwa sana ikiwa umepanga kununua vitu kama vile gari, nyumba au kiwanja baada ya kustaafu. Tafakari vyema swala hilo. Pia epuka huduma ambayo sio ya lazima. Na pia weka utaratibu mzuri wa kutunza wanaokutegemea. Ikiwa una watoto ambao bado wanasoma au ndugu wanaokutegemea, basi weka mkakati stahiki wa kuwatunza. Tafuta chanzo kingine cha pesa. Kwa kuwa ulikuwa unategemea kazi yako kama chanzo chako cha kipato, ni muhimu sana kutafuta chanzo kingine cha kipato. Usisubiri hadi ustaafu ndipo upate chanzo kingine, bali anza kutafuta chanzo hicho kabla hujastaafu. Nimeshuhudia watu wengi wakianzisha biashara baada ya kustaafu, lakini wengi huishia kufilisika kutokana na kukosa uzoefu. Ni muhimu ukaanza mapema ili ujijengee uzoefu. Jiunge kwenye bima ya afya. Mara baada ya kustaafu utahitaji huduma za afya, hasa kutokana na matatizo mbalimbali ya uzeeni. Unapokuwa umejiunga na bima ya afya, unaweza kupata matibabu kwa urahisi na kwa gharama nafuu. Pia, unaweza kuwaunganisha wanafamilia wako ili wasikuwekee mzigo mkubwa wa gharama za matibabu. Kwa kufanya hivi, utapunguza gharama za matibabu mara baada ya kustaafu. Hivyo basi, kwa hakika, maandalizi mazuri ya kesho hufanywa leo. Ni muhimu kujiandaa kwa kipindi cha kustaafu mapema ili usihangaike wakati unapostaafu. Kumbuka, baada ya kustaafu hutoweza kufanya kazi kwa nguvu kama zamani, kwani hata nguvu ya mwili itakuwa imepungua. Mimi naitwa Jeze Pro, hii ni Norbypol TV. Tafadhali usisahau subscribe, like na share video hii.